Haya, asanteni sana. Langu jina Mjukuu wa Bunduki, kijana ya Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Na ninasikia marafiki zangu ambao tulikuwa nao one term wameanza kuroka kwa serikali. My friend, wenye wako kwa serikali ndio hawana pesa kwa hii bunge. Nataka kuambia vijana wenye wako kwa serikali kwa hii bunge ndio hawana pesa. Hawana pesa. Hata jana rais alikuwa hapa na governor, ndio walikuwa wamelia zaidi, hata ya kununua sukuma hawakuwa nayo. Jana rais alikuwa hapa. Mimi nikienda mahali naendanga nakuja na pesa ya upinzani wanakula. Ndugu yangu, nataka kusema hivi. Uchaguzi kwanza, rais wa bunge ya Jacaranda. Mimi nataka kusema hivi ya kwamba mambo ya uchaguzi ya mwaka 2027 tusidanganyane vijana. Kama bado tuko na akili taira, akili ambayo hajui ya kwamba tunataka nini, my friend, bado tutapoteza. Tutapoteza zaidi. Ndugu zangu, uchaguzi haimaanishi ya kwamba mimi mjukuu nikiwa kwa serikali wafuasi wangu wako sawa. Hiyo sio uchaguzi. Na hii nataka kuzungumza kwa jamii yangu Luo Nyanza. Tafadhali, kama serikali hii ni nzuri kwetu kama jamii, tujiulize, tumepewa sisi kama vijana nini ndani ya serikali ya William Ruto? Kama vijana, sio kama mbunge, sio kama governor, sio kama bwana ya governor, sio kama bibi ya governor. Sisi vijana kutoka Luo Nyanza, ni nini tumepewa katika serikali ya William Ruto? Ama wale wabunge zetu kama wako Mose, tafadhali nikuheshimu. Tafadhali, najua wewe ni mtu wa Ruto. Tafadhali. Tafadhali Mose. Mimi nataka kuuliza vijana wangapi wameajiriwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Ruto? Hapa KRA, mahakama iliamuru ya kwamba KRA inafaa kuvunjiliwa mbali ili kabila zote iteuliwe katika kwenye idara ya KRA. Bado wameshikilia Mkikuyu na Mkalenjin. Wajaluo wangapi, Waluo wangapi wamepewa kazi KRA? Mahali mahakama iliaramusha akasema kwamba wafanyakazi wa KRA hawafai kwa sababu ishikiliwe kabila mbili. Then unakuja hapa Mjaluo mwenzangu, Mluo mwenzangu, unasema 10 wakati Mkalenjin anatajirika, wakati Mkikuyu anatajirika, wewe bado unasumbuka hapa ukatupigia hadithi ya 10 bila break. My friend, sipingi kukua kwa serikali, lakini nani ana benefit? Boss wako tajiri trillionaire, wewe maskini kachara, wewe ndio tisa huo boss wako ndiye akuwe tajiri, kwa sababu ukikuwa tajiri hautafanya maandamano ndio alipwe na serikali. Wake up young man, tutakuwa jinda hadi siku kama vijana kutoka Western Luo Nyanza. Tunaimba serikali 10, unaimba na hata nyumba ya mabati umeshindwa kulipa. Unaimba serikali 10 bila break. Mamako kule mashinani anakufa, dawa kule kwa hospitali. NHIF imeondolewa ikaleta SHA ya Mheshimiwa Rais. My friend, then unakuja hapa. Sasa wenye wanafaidika ni jamii ya Oria. I will not fear to say. Ukienda mambo ya environment, hadi Duale alikuwa akajiri wa jamii zake. Sasa yako kwa health, masuala ya matibabu, jamii kutoka Somalia wameajiriwa. Nyinyi ng'ombe mmeajiriwa na nani? Then unaambia 10 bila break. Aden Duale kwa sawa. Ndio maana hata akikuwa kwa serikali hakuna Msomali atateta. Kwa sababu akiingia anaingia na jamii yake. Sisi ng'ombe, mtu akiingia unasema uko sawa wewe ng'ombe mwenzangu. Then unasema tuko sawa 10 bila break. For what benefit? Lake Victoria leo hii charges ambayo inafanywa kule kwetu ni jamii ya Somalia. Sisi tuko wapi? Na tuko na treasurer, tuko na energy. Inatufaidi na nini kama jamii? Then unakuja hapa umesahau mahali umetoka. Wewe unaabudu mtu ambaye analisha bibi yake na girlfriend zake. Mama yako ako na tabu kule nyumbani. Unaniambia 10 bila break. Kwani Ruto ndiye amekuwa mwanaume ambaye kuna akili kushinda Uhuru Kenyatta Muigai? Yeye ndiye amekuwa clever kushinda mheshimiwa mwenda zake Kibaki. Yeye ndiye amekuwa na ujanja mingi kushinda marehemu Daniel Toroitich arap Moi yenye hako interfere na NHIF. So yeye ndio clever ambaye anaona NHIF haifai, anafaa kuleta kampuni yake ya SHA. Then unakuja hapa unatuambia ni 10 bila break. My friend, young man, wake up. Usipoamuka utakuwa mtumwa Mjaluo mwenzangu, Mluo utakuwa mtumwa hii Kenya. Miaka nenda utarudi. Angalia Mombasa Port imechukuliwa na jamii kutoka nje. Mswahili akujua mawe anachonga mgoka.
Kwa sababu mali yao kama Mombasa Port imepewa jamii fulani, my friend. Until when, Mjaluo, Mswahili, until when, Mluya? Uko hapa unasifu William Ruto, unasifu mamako anakufa, unasifu mwanao hawezi soma. Sasa funding new model funding university. Ruto ameinterfere kwa sababu hataki wewe maskini usome. Sasa Uhuru Kenyatta alikuwa mjinga, Ruto ndio mwerevu, anataka new funding model. Usitumie akili, my friend. Akili sikuwa element kwako Mjaluo mwenzangu. Mluya akili sikuwa element mwenzako. Mswahili akili sikuwa element. Juzi tu nikimalizia, Mheshimiwa Spika, Moi University ilikuwa inafungwa, hata ilikuwa inauza mali yake hadi umbwa. Aliyechangia Moi kusambaratisha ni Mheshimiwa Rais William Ruto. I will not fear to say. Wakati Mluya alikuwa anafaa kukuwa vice chancellor ya Moi, wakakataa, wakasema wanataka Mkalenjin mwenzao. Ilianguka ama haijaanguka? Aliangusha si Mluya, si ni jamii yao? Kwa sababu siasa kumbafu, then wewe pia unafuata siasa ujinga kama hiyo. Enda Rift Valley watu wanaumia. Wenye kupanda mahindi bado wanaumia. Kama wanasiasa kutoka Rift Valley wanaweza kuagiza mahindi kutoka nje mali kuleta Kenya, then wanatuambia nini wewe utafaidika? Kama Mkalenjin ndiye mahindi yake imekwama, wanasiasa kutoka Rift Valley wanaleta mahindi kutuuzia sisi. Wake up young man. Usipoamuka utakuwa mtumwa chini ya uongozi wa William Ruto.